Juzi nilikuwekea story kumhusu DogoJanja, yeye na mpenzi wake, tunaelewa wapo kule Dubai, wameenda kula maisha, wameenda kuenjoy, lakini pia tunaona wameenda kusherekea siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake DogoJanja, na amekuwa na utaratibu tangu alivyoenda na posti picha mbalimbali zikimuonyesha yuko maeneo fulani hivi na mpenzi wake wakiwa wana enjoy. Sasa hapa nataka tuzungumze kuhusu posti yake ya mwisho ambayo ameiposti masaa kadhaa yaliyopita, alafu inamuonyesha ipo tu juu gorofani anatazama kwa nje hivi nyakati za usiku, alafu akaandika nawaza hapa, alafu akaweka kiemoji fulani hivi akasema hivi, aliyesema asali ni tamu alishawahi kuujua utamu wa penzi kama hili ninalopata mimi? Akaweka alama za kuuliza kwamba anauliza aliyesema asali ni tamu alishawahi kuujua ule utamu wa penzi ambao anaopata yeye kwa mpenzi wake. Anauliza hapo, na ukipitia maoni ya watu wengi sana hapa wanamwambia bwana, hebu hifadhi maneno, usiongee kupitiliza, kwa sababu wengi labda walishaongea vitu kama hivyo, mwisho wa siku unakuta penzi linakufa, wanabaki tu tena na maumivu na mawazo baada ya kuachwa. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anaonyesha kwa jinsi gani anapata mahaba mazito kwa mpenzi wake, mpaka wanawashangaa wale ambao wamesema kwamba asali ni tamu. Hivyo alishawahi kujua utamu wa penzi ambao anaopata DogoJanja kwa mpenzi wake. Kwa hiyo utaelewa kabisa anapitia wakati mzuri na yuko na furaha, mapenzi yamenoga, mapenzi yako kwenye level ambayo kiukweli unaona kabisa kwenye maisha ya DogoJanja, hata mtandaoni amekuwa na anaonyesha, na hasa ukizingatia mwezi huu ni mwezi wa pili, mwezi wa mahaba, mwezi wa kupendana. Lakini ningependa kujua kitu kimoja kwa ndugu yangu. Mimi nataka niambie yeye vipi anazungumziaje kuhusu penzi ambalo anapata yeye. Ni tamu kama asali au imezidiwa na asali?
Wadogo zangu wananipenda sana sana sana, yani wananipa mapenzi mazito kiukweli. Kwa hiyo mwezi huu mimi ni mwezi mzuri sana kwa sababu napata love ya kutosha na wadogo watatu, au sio bwana? Wa kike wawili, mmoja wa kiume. Kwa hiyo na enjoy, au sio?
Naona umegeuza gazeti. Basi sawa, naelewa unawapenda wadogo zako. Haya, kuhusu mahusiano, mpenzi wako sasa, mapenzi ambayo unaopewa na wewe ni kama asali au asali imezidi utamu kuliko penzi lako?
Nataka nijitahidi sana itakapofika pengine mwezi wa pili mwakani tukijaliwa, basi niwe kwenye penzi zito, kwa sababu sasa hivi mwezi huu wa pili kwangu mimi kwenye ulimwengu huu wa mahusiano ya kimapenzi, hapana, niko mtupu au vipi bana. So maybe naweza nikapata mwenza hapa katikati na nini, alafu mwezi wa pili mwakani tukaamka tuko vizuri kabisa. So yeah, ili swali maybe ukiniuliza mwakani hivi nitakuwa na majibu mazuri zaidi, kwa sababu nitakuwa pengine nimesha experience, ila nina miezi kibao, sijui miaka hapa katikati niko mwenyewe, au sio bwana? So yeah.
Nimekuelewa. Kwa hiyo mwezi huu ndugu yangu anautumia kusherehekea na wadogo zake, kuwapa ndugu zake upendo. Ni kitu kizuri sana. Na mimi mwenyewe pia mwezi huu nitautumia sana kwa familia yangu. Sio kitu kibaya, sio lazima uwe na mpenzi, hata ndugu yako, baba yako, mama yako unaweza kusherehekea naye, kwa sababu ni mwezi wa wapenda nao, haijalishi ni mpenzi wako au rafiki yako au ni ndugu yako. Kwa hiyo DogoJanja yeye mwezi anautumia kula bata na kuenjoy na mpenzi wake. Nikuachie wewe tuambie kwa hiki ambacho Janjaro amekiandika hapa, una mtazamo gani? Na uniambie pia wewe kwenye penzi lako, ni tamu kuliko asali au asali imezidi utamu wa penzi lako? Achia maoni yako, lakini pia salia na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.